Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu popote pale ulipo, mimi natumai unaendelea vizuri kabisa, lakini pia niseme asante kwako wewe na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Niliwaambia hawa kina Sifuna na kina Babu ndo walikuwa wameishikilia kabisa hii ODM. Kama sio wao tungekuwa tunaongea vitu vingine tofauti. Akina Wanga, Junet na akina Oburu washukuru Mungu sana kwa sababu akina Sifuna, akina Babu, akina Karoli na akina Hamisi na wote tu ambao wamekuwa Linda Mwananchi wamekuwa wakishikilia hii ODM. Kwa sababu nimejiuliza, sawa, sasa hivi wanasema hawataki mazungumzo, na nimeshakwambia hata kwenye video yetu ya kwanza kwamba hapa sasa kuna vitu viwili. Kitu cha kwanza wajaribu kuangalia, kwa sababu suspension imekuwa suspended, inamaanisha tumeipause, bado tunaangalia moja mbili tatu. Hasa hiyo pause ambayo wameweka inamaanisha kuna vitu vingapi? Viwili. Kitu cha kwanza ni kuangalia hali ya hewa, kama itaruhusu warudi, poa, watarudi. Kama wataona haiwezekani, basi hawatarudi. Sasa tupo hapa kwa wasiporudi huko kwa William Samoei Ruto, wanaenda wapi? Kwa sababu wao kusimama kama wao nao hakuna sehemu wanaenda. Mbona nasema hivyo? Hujua kina Sifuna wapo na ni wako active vibaya sana. Akina Sifuna Babu wako active vibaya sana na watu wanawaelewa. In fact, wanapozungumzia ODM ambayo ina watu, ODM ambayo ina wananchi, mimi sizungumzia ODM ambayo ina viongozi wengi. ODM ambayo ina viongozi wengi ni hiyo ODM ambayo sasa hivi imechanganyikiwa, hawataki mazungumzo, wanataka sio kufanya nini. Hii ya kina Sifuna ndio ODM ambayo iko active. Sasa na wao wakitoka, kina Gladys Wanga, kina Junet, kina Oburu wakitoka, sasa wanaenda wapi? Ndio swali ambalo tunajiuliza hapa. Wanaenda wapi? Wanarudi huku kwa kina Sifuna. Unajua wao ndo wanajifanyaga uongozi wa ODM. Tunaelewana? Wao ndo wanajionaga viongozi wa ODM. Sasa wakirudi huku watakubali kukontroliwa? Kwa sababu ukweli ambao pia upo ni kwamba kina Sifuna nao hawezi wakaruhusu hawa watu wakuje wa control. Nataka uone situation ilivyokuwa ngumu. Wote wako ODM sikatai. Wote wako ODM sikatai. And I'm sure kina Oburu hawezi kuruhusu akina Sifuna wa control. Na akina Sifuna sehemu wamefika, kurudi kwanza kuwa control na kina Oburu ni ngumu. Sema wakirudi, wananchi na wao watakuwa na wao. Mbona mnarudi huko? Nyewe wenyewe tulikuwa tushawa support, mmeshatoka huko. Mnarudi huko eti tufanye nini? Tuwafuate huko? Ujue hata kina Sifuna wakirudi huko kwa kina Oburu, tuseme akina Oburu wameamua, RUTO hapana, wametoka. Akina Sifuna kurudi kwanza kuwa control na hao watu ni kama kujishusha, na wajanja wanaweza wakaona ni kitu ambacho hata sio lazima uende shule ndo uone. Akina Sifuna sasa hivi walikuwa washaanza kuishi maisha yao. Ushikuwa kwenu, afu kabisa umeona umekuwa, umegrow, umetoka, umeenda kuanza kujitegemea. Afu mtu akwambia urudi tena kwenu, wale wazazi wako waanze tena kukucontrol, inakuwa ni vigumu sana. Sio kama unanielewa? Alafu mitaa huko nje tayari ilikuwa ishakuelewa, ushajua unaingia wapi unapata nini, unaingia wapi unapata nini, ushajua kusurvive ukiwa peke yako. Akina Sifuna, akina Babu walikuwa washajua kusurvive wakiwa peke yao. Kurudi tena huku itakuwa ni vigumu, kwa sababu wanapea nani direction wakati wako kwenye chama ambacho kina viongozi na viongozi wenyewe ndio wanatakiwa kupeana direction. Na level hiyo ambayo tayari walikuwa washafika kina Sifuna, wakikaa chini ya hawa watu wengine sauti yao haitasikika tena. Sasa hapa kina Oburu waliblanda big time. Sijui nini walikuwa wanawafukuzia kina Sifuna. Wanaanza, unajua sasa hapa wanaweka akina Sifuna kwa hali fulani ngumu sana. Mimi nakwambia ukweli kwa sababu haya wameachana na akina Ruto, wamerudi wako huku nje. So hapa ni nani aingie kwa nani? Ni akina Sifuna waingie huku ama akina Oburu waingie huku? Akina Oburu wataona ni watu wazima, mimi ni mzee, sisi ni watu wakubwa, hatuwezi tukaingia huko. Hawa unaona tayari kuna mchanganyiko hapo. So walifanya blanda kabisa. Ngwana namsikiza Gaucho. Gaucho unajua alishambulia sana kina Sifuna. Hey, mpaka nakumbuka kuna siku Gaucho alienda nani? Alienda Homa Bay. Akasema akina Sifuna nyinyi ni Homa Bay ama Migori? Ilikuwa Migori.
Akawatishia akasema, nyinyi si mkikuja huku si itakuwa nini nini, yani akaongeaga mambo mengi sana. Yani leo nimeona video yake akiongea, akishambulia kina Oburu, akishambulia kina Wanga, namna ambavyo kina Wanga wamekuwa wakienda State House wanachukua hela nikajua yenyewe hapa mambo yameharibika, hapa mambo yameharibika kabisa. I think tutakuwa kumsikiliza kwanza huyu hapa jamaa, alafu ndio tuendelee.
Okay. Vile mnajua ni Gaucho, mwanasoja wa Raila Amolo Odinga. Nataka niwaambie watu wetu wa ODM. Niliona jana mkikuwa kwa press conference mkilia, mnasema oh, tunaweza toka tuwache William Ruto sasa, sisi kama hawatatuheshimu. My friend, Wanyisu, wacha niwaambie mali mvua ilianza kunyeshea ODM na mukuona. So nataka niwaambie kwa sababu unajua mujiulizi kwa nini Raila Odinga alikuwa anapenda huyu Gaucho, alikuwa na shida na huyu Gaucho kwa nini? Sasa wacha niwaambie kwa nini Raila Odinga alikuwa ananipenda na alikuwa ananiamini, na kwa nini Raila Odinga bado alikuwa anapendanga watu hivi hivi, wale watu wamedharau. Ulikuwa unapata anapigia mama fulani ambaye anauza mahindi Marendera, anapigia mtu ambaye ako hivi hivi slippers zake ifanani pale insurance, anapigia mtu ambaye anauza omena ama kanywele huko Homa Bay ama Migori, anapigia Mkisii ambaye anauza miwa huko ama ndizi huko Nyaribari Chache ama Suneka ama Daraja Mbili. Ama huko mnajua ni kwa nini Raila Odinga alikuwa anaishi kwa information na alijua watu wako na information ni watu wamedharuliwa, wale wako chini. Raila Odinga alikuwa good listener na Raila Odinga alikuwa anajua ukimwambia kitu alafu anakuambia tufanye hiyo kitu aje, watimu nango, then unamwambia alafu anakuambia ongeza hii na hii ndio tufanye hivi. Huyo ndio Raila Odinga ambayo tulizika juzi. So wacha niwaambie mali hesabu mlianza kuharibu hata mkilia leo. Nataka niwaambie watu wetu kutoka kwa Ruto itakuwa ni shida tupu, na nyinyi ndio mmeleta hiyo kitu. Sasa hata mkipiga nduru. First thing, wakati Raila Odinga alikufa, mulianza propaganda, Winnie akisema Mombasa that hii mambo ya uhusiano yetu na William Ruto inataka sisi, hata mimi Winnie nikae, kwa sababu ule mtu amepewa saa zingine hata kuwa na capacity ya kunegotiate hiyo kitu vile baba yangu angemanage hii coalition. Nini mulifanya by that time ambayo mnapiga press conference leo? First muliweka bloggers wakaanza kutusi bloggers Wajaluo na wakabila zingine, wakaanza kutusi Winnie. Oh, Winnie hajaolewa, Winnie hajazaa, Winnie sijui nini, Winnie anakuanga na kiburi, Winnie ananga plan, Winnie sijui nini nini. Mkasema Winnie hajaolewa, kwanza aende aolewe. Mkasahau ya kwamba iko watu wameolewa na inyamoko wanatombwa nje. Unaona, na wameolewa. Sasa ile imefika kwa legacy kwa family ya Raila Odinga, mliweka strategy ya ku make sure family ya Raila Odinga imekuwa mbali na ODM. Mkaona mama yake ndiye anaweza kuwa na nguvu ama anaweza kuwa na mtuma. Mkafanya nini? Mkaanza Mama Ida ni mchoyo, Mama Ida jauoro, watu wakuli kwake, huyo mama aheshimu Oburu, Oburu aliheshimu bwana yake miaka yote, sasa ni wakati yake ya kuheshimu Oburu. Mkampiga, mkaongea mambo chafu yote kuhusu familia ya Raila, kuweka familia ya Raila Odinga ikuwe mbali na party. Mkasahau ya kwamba majority ya wana ODM wale Raila Odinga amesaidia ni wengi sana, na hata nyinyi wenyewe mlisahau hao watu walikuwa na Raila Odinga wakiwasaidia. Raila Odinga aliweka bibi ya Lorna Laboso kama aliweka sister Lorna Laboso, huyo alikufa governor wa nini. Raila Odinga ndiye alisema apewe ticket akakuwa MP na akakuja akakuwa governor wa Bomet. Raila Odinga ndiye aliweka bibi ya the late Kones akakuwa MP. Raila Odinga ndiye aliweka brother ya Mark To akipigwa risasi. Raila ndiye alisema familia Mark To lazima iende mbele, akakuwa MP. Raila Odinga huyu ndiye alikuja akaweka brother Moses Kajwang'. Huyu akaweka Kajwang' Moses akakuwa senator sahi Homa Bay. After Otieno Kajwang' kukufa. Raila Odinga, mkasahau Raila Odinga huyu ndiye amesema ya kwamba Ong'ondo Were amekufa, lakini kwa Ong'ondo nyaka dhi nyime. Legacy ya Ong'ondo lazima iende mbele. Lakini yeye wakati alikufa, Ikakuwa kwa Raila Odinga familia yake naye isiende mbele, isimame. Familia ya Raila Odinga wangeona mbele. Juu bwana ya Raila Odinga mtoto wake alikuwa Winnie, bibi yake ilikuwa Mama Ida, ambayo bwana yake akishazunguka nje alikuwa anarudi kwa nyumba, angewaambia nini inafanyika na agreement yake na RUTO ni nini. Yeye ndiye angeambia mtoto wake agreement yangu, mtoto wangu, agreement yangu na Will RUTO iko hivi na hivi. Nyinyi mulikataa, mkaanza kuongea mambo hiyo wakati mnashinda juu ya hewa, mko kwa chopa, mko kwa chopa, mko kwa chopa. Since Raila Odinga kufe, mujawahi weka hata meeting ya Men in Black. Hamujui walienda wapi. Hamujaweka meeting ya wale soldiers wa Raila Odinga, MDD, wanabunge wale walikuwa na support RAILA, wale watu local nini, wale walikuwa na support RAILA, voices ambao Raila Odinga alikuwa anatumia yote mlisahau. Mkasema nyinyi ndio mnafuatwa, muwekewe mawe, muwekewe block. Sasa imefika mahali mnataka kuwekewa tire mchomwe. Sasa mnatupigia nduru eti yo sisi tutatoka, eo RUTO anataka kuredi kwa territory yetu. Iko watu walisajoin UDA kitambo kwa sababu nyinyi muambiwi. Nyinyi mulajua, nyinyi muambiwi, nyinyi ni wakubwa, nyinyi ni magovernors, nyinyi ni senators, nyinyi ni MP. Hata ma MCAs ambayo walichaguliwa kutoka SIAYA, Nairobi hapa wapi, Migori, Homa Bay, hawajai meet RUTO. Nyinyi ndio mlikuwa mna meet RUTO peke yenu. Hao ni elected MCAs, hawajawahi. Mnataka nyinyi waambie. So, sasa hivi mnataka kurudi mnalia. Mali mlifanya blunder kudharau family ya Raila Odinga, wakakaa mbali na party. Wakasema wacha sasa nyinyi mfanye vile mnataka. Sasa hapo ndio mvua ilianza kunyeshea nyinyi, na haijanyesha bado, itanyesha ile serious, inaenda kuwapiga ile serious. Sasa nataka niwaambie, first, RUTO sa red Nyanza. RUTO sasa hawahitaji nyinyi kupata kura ya Wajaluo. Although sasa strategy RUTO ako nayo ni kuweka hao Wajaluo wakuwe na morali ya kumvote 2027, lakini anaweza pata vote without nyinyi. Sasa RUTO anaweza pata vote without nyinyi. Sasa mkilia hata zoning RUTO, in fact RUTO sasa hawahitaji nyinyi. Nyinyi ndio mnahitaji RUTO. Aya, hii raia yote walisanyamaza. Unaona? Na the same same huyo RUTO, si RUTO si mjinga. RUTO ashajua vizuri. Kwa hii group ya kina Babu ambao wanasumbua, wanashinda na press conference na jina ya Raymond Omollo. We, iko majority yenyu hapo kwa hiyo hao Wajaluo wetu wa Nyanza, wale leadership ya ODM bado ndio wanapea wakina Babu fitina ili wapige Raymond Omollo na wapige serikali ya RUTO. Na the same time pesa ya RUTO ndio mnachukua kutoka State House. Nyinyi mnafikiri RUTO ni mjinga? Mlisukuma family ya Raila Odinga nje, then tena mnataka kusukuma RUTO kiujinga. Nyinyi iko vitu muoni. Ile masomo mnasoma, hiyo kitabu mnasoma ndio RUTO alisoma since 1992. Unaona? Hiyo kitabu mnataka kusomea RUTO leo ndiye alisoma huko nyuma. Mtu angeweza RUTO ni Raila Odinga. Mtu angeweza RUTO ni mungeweka Winnie ama Mama Ida, wangekuwa na ile nye hii ni family ya Raila Odinga, hatuwezi ingia. Hao watu wote ambao wako hapo wanajua, RUTO anajua vizuri hao hakuna family ambao wanaweza wa threaten nayo. Unaona? So strategy ya kwanza nyinyi kuweka Winnie na kuweka kina Mama Ida nje ya hiyo party inamaanisha mliweka section na majority ya wale walikuwa johera RAILA, wale walikuwa wanapenda RAILA kabisa kama sisi, mlishatutupa tukakuwa nje. So sisi tunawasupport juu tu support akina Babu, unaona? Juu akina Babu pia ni wanabiashara. Kwanza Babu, mimi najua Babu ni mwanabiashara. Tukakaa kando. So nyinyi the same same nyinyi ndio mnatuma akina society, semeni Raymond Omollo ni goon, semeni Raymond Omollo ni mbaya, semeni Raymond Omollo ni ndiye anataka kuharibu hii nchi. Ni the same same hiyo kikundi inapiga press conference. Na huyo RUTO ndiye aliappoint Raymond Omollo na mnampiga. Juu mnajua Raymond Omollo ana reach watu wengi. Raymond Omollo ana empower watu wengi. Raymond Omollo ana reach youth wengi. Leo mnaita youth wa wale Raymond Omollo anainua ya kwamba ni goons. Babu anaenda parliament anasema wanataka kudeal na goons once and for all. Sasa hii anasahau yeye aliua DJ Elvo, anasahau hii miaka yake yote kukuwa MP amekuanga tu akitumia vijana hao ambao anaita goons leo. Unaona? So leo Raymond Omollo hafai kupiga picha na mtu. Leo hafai kupiga picha na kijana yote kwa sababu vijana anapiga nao picha ni goons, na ni vijana Wajaluo leo wanaitwa waizi na wanaitwa goons, ambayo Babu Owino anaenda parliament, vijana Wajaluo ambayo wajawahi empower, hawajawahi pea kazi. That's why hao vijana wanatumika, watu wanasema wanatumika wakiitwa waizi na wanaitwa goons. Ni hao wenyewe wamekuwa MP 10 years, wengine 15 years, wengine wanaenda 20 years, hawajawahi wapea kazi, hawajawahi wa empower hao vijana, wana kazi. So Raymond Omolo amekuja na strategy ya kutoa hao vijana juu ya block wakuwe juu ya mawe, unaona? So mnaita leo mnapeleka mswada parliament eti hao vijana ni goon na wanafaa wauliwe once and for all. Mimi nauliza, hata wale vijana ambao watareceive nyinyi Homa Bay, Migori ama Siaya, hao vijana si watakuwa goons? Ama mtakuja kukaribishwa na mabishops na mapastors na macardinals? Na mimi naambia vijana pia Kenya mzima, mulisikia RUTO, Babu Owino, especially vijana wetu Wajaluo, Babu na kina Osotsi wanawaita goons. Inamaanisha ni juu si kwa upendo yenyu, hamuna kazi, that's why mnaitwa goon. Raila Odinga alikuwa anakuwa surrounded na watu kama hao, hawakuwahi itwa goon. Sasa hii ndio mnajua ni goons ambayo wanafaa wadiliwe once and for all. Once and for all ni kwa kwamba wauliwe, washikwe, wawekwe ndani ili mkuje mkikuja rally wale wanawazunguka wote ikuwe ni mabishops na macardinals. Naambia vijana hata wale watakuwa wanazunguka wakina Babu, mjue Babu amewasaliti akasema nyinyi mnafaa watu wa deal na nyinyi once and for all. Unaona? So nyinyi pia zile mnaenda kuchukua kina Babu airport ama wapi mkizunguka na hao, ujue we pia ukirudi kwako ukikuja kuchukuliwa na maaskari uende uliwe ama ushikwe, usilalamike kwa sababu Babu ameshasema ni goons. Na hao watu ndio wajai empower vijana wetu Wajaluo. That's why tunaonekana kwa goons. Mimi nasema hivi, leo mnalia kwa press conference ya kwamba sasa mnaweza toka kwa nini kama respect itakuwa. Nyinyi wenyewe mlishaonyesha dalili ya kwamba wale wabunge wako kwa viti ndio mnataka kupea ticket bado. Unaona? Wengine washaenda mpaka wakaanza kuendorse macousins wao wakuwe kwa viti. Unaona? Hasa sisi ambao Raila Odinga alitutegemea, sisi tutapata ticket za ODM, my friend. That's why watu wanasema hapana. Sasa mlikuwa wajanja, msitukujie na ukora sasa. Wache iende vile itaenda. Wache ikatembee. Ineno. Jodalawa jogi notimo mess to kik uyie donje gini. Jogi nyocha chiemo kendgi. Jogi nyocha dhi State House kendgi. Jogi noikonwa Raila Odinga kendgi haraka haraka. Jogi nobukore ni gin ema ging'e kaka Raila ni gin ema ne gibiro ma giyiero kata family mar Raila nokochangia. Wach mar ni kia ng'ama onego bed party leader, ng'ama ok onego bedi. Wan waseyie ni en owadgi Raila, wa support. But sani ng'ama biro changanya wan nikech nusaparo ni un iko kitu ilikuwa kwa akili yenu ya kwamba mnadhani nyinyi ni Raila. Mtajua hapa mbele nyinyi hamkukuwa Raila. Raila alikuwa Raila, alikuwa ligi yake, alikuwa anacheza nini yake. Enough is enough. Sisi tutawafuata vile mulisema, but hatutawaambia nyinyi muweke mawe, wekeni block, wekeni nini, sisi tutawasikia. Mkiwekewa tayari mnaanza kuchoma, msitupigie nduru kwa sababu nyinyi ni werevu na nyinyi mnajua. So enough is enough. Wacheni kustress Wajaluo. Wajaluo osaol. Wajaluo osaol. Tanyiso wadieri. Sani kata kugo nduru ni uduogo chien, onge ng'a biro konyou. Youth kanyo cha kata mana NDC, onge kijana malose ka ok unyaro Raila nobiro abira to oloso be numiye nafas because of nyar Raila. Joma noloso to ne useketwa ni wan winjou. Sisi Wajaluo ni kuwasikiza kwa gari zenyu, kupigania watu, nyinyi mfungue njia, watu wafungulie nyinyi njia muende, alafu tena mnaturudia. My friend, vijana wetu, angalieni hii kitu na umbali. Sisi hata mkitoka kwa RUTO tuna support RUTO, sisi wote bado tutabaki hapo kwa RUTO. Ni strategy ya RUTO sasa kuweka vile watu wetu watatoka nje wampigie kura, lakini si kwa sababu yenyu, si kwa sababu yenyu. Hapa mbele ndio mtajua kweli nyinyi hamkukuwa Raila na mtawahi kuwa Raila. Unaona, mulimess kuweka family ya Raila Odinga nje ya hii mambo, mkajifanya ya kwamba Mama Ida akaenda kazi yake, yeye anashughulika na gas na hii kazi alipata. Winnie dada yangu pia anashughulika na mambo yingine, akasema wacha msione ya kwamba amenidharau baba yangu, ndugu ya baba yangu, wacha nikae kando niangalie. Kumbe si hata ndugu yake baba yake ndiye alikuwa na shida. Iko watu waliweka fitina ili asikuwe close. So aliwachia nyinyi mupange, mkatusi mama yake, mkatusi familia yake, mwadharau familia yake na Wajaluo wetu ku make it worse. Joluo tena bende nobiro modonje gino mobedo fixed, mowuondgi ni Winnie odharau Oburu, Winnie gi mama gidwa chando Oburu. My friend, nitie gima ne ok uneno mbele, tubiro neno mbele. Ka Raila Odinga nowe legacies mag joma notho gi te kochakore Kones gini nyaka Ong'ondo Were mondo odhi mbele. Alafu family to ka kogik e family to wacho ni Owino dhi onyuom. Seche mamoko to nomi kombe ka ukia. Nokung'e kata Moses Kajwang', nokung'e Boy Were, nokung'e Chiko Nes, nokung'e wadgi Kip Taito, nokung'eyo. Kono gik e dala Raila Odinga to wacho ni legacy mar Raila olal. Kendo ka Raila mondo olal mondo zama. Raila Odinga neno kendo en e bur to neno maber ndi. Un ema udhi zama kapok family mar Raila Odinga ozama te. Ero kamano, Nyasaye ogwedhu. Jodalawa, yauru wang'u gi pachu. Kik udonj e lweny ni ng'iuru ang'iya mabor. Wan wa support William RUTO ne gikonwa ni nowewa kanyo. Wan kanyo ema nowewa. To wabiro support RUTO nyaka Uwuok kata uwuok mwe Ruto ute, wan wadhi dong' kanyo kendo wadhi support Ruto two term. Mo, to ok because of un. Ok because of un. Wadhi support because gik ma jomoko samoro chief gik mane nuwacho ni baba nowewa kanye ma wambe nong'e ni baba nowewa kanye ma wantie. Uhero kod uhero kok uhero un wuog awuoga udhi. Wan wadhi dong' gi William Ruto. Be onge god kodu gi haja sani.
So according to him, kama Gaucho ambaye pia amekuwa hapo front kwenye swala la vijana ODM, anaamini problem ilikuwa ni hawakuhusishwa familia ya Raila. Umeelewa? Mara sio walikuwa wanakula peke yao, mara sio hawako wana consult. Sawa, kuna vitu vingi sana ambavyo anazungumza ambavyo kuna mengine siwezi nikakubaliana navyo, mengine nakubaliana navyo, but ndo hivyo sasa, ishakuwa ndo hali. Kitu cha kwanza ambacho naweza nikawa nakataa kwa vitu vyote ambavyo amezungumza Gaucho ni hawa walimess wakati hawakuhusisha familia ya Raila kwenye mambo ya chama na kuhakikisha Oburu asikae karibu na Winnie. I think that's not the problem. The problem ambayo ilitokea na hawa watu wakina Oburu ni kukimbia huko kwa William Ruto haraka haraka mapema kabisa na kuanza kukula. So the more walikuwa wanakula, the more walikuwa wanaimba hiyo two term na wanaonyesha kwamba wako ndani and Ruto 2027 na mambo kama hayo. Walianza kabisa hiyo kwaya waliingia na wakaanza mapema kuimba hizo stories za two term. And wakati waliingia huko blindly, wananchi na wao pia wakahepa. Umeelewa? So huku kwingine wakaona mambo haiendi wanavyotaka. Sasa it's that time watoke tena. Sasa hapo kwenye kutoka tena ndo kuna issue. Kutoka tena hapo ndo kuna nini? Kuna issue. Kama ni kula wameshakula. Kama kuenda ndo wanataka kuenda, hawana sehemu pa kuenda. Sasa wanaenda wapi? Sababu ODM yenyewe ina watu wanawakubali akina Sifuna na sio wao. Unaona mambo yanavyokuwa ngumu. Lakini pia walikosa kusikiliza watu ukweli anachokizungumza Gaucho at some point. Kuna sehemu nakuja hapo kwa sehemu ambapo anashambulia kina Sifuna na Babu, nakuja hapo kwa kukosa kusikiliza watu wa chini huko. Kuna watu wa ODM ambao mimi waga nawafuatilia hivi na naona hawataki kusikiliza maneno. It was very simple. Huko ambako mnaenda nyie hamuoni kama mnatengeneza maadui wengi? Wakamba walikuwa na nyinyi, siku hizi hawana haja na nyinyi. Waluhya wale walikuwa na nyinyi, siku hizi hawana haja na nyinyi. Mombasa huko mmeshapewa stress, walikuwa na nyinyi, hawapo tena. Nairobi hapa sasa ndo mbaya zaidi. Nairobi ODM ilikuwa ina control vizuri sana, wamefanya mpaka ODM imedharauliwa kabisa, imedharauliwa big time. Hawakusikiliza wanachama, hawakusikilizwa. That's the truth. Point nyingine ambayo nakubali kutoka kwa Gaucho huko Mombasa, yule Winnie alisema vizuri kabisa kwamba hapa kwenye makubaliano na Ruto lazima tuwe makini sana, lazima turudi kwa watu tujue watakaotuwakilisha ni watu aina gani, watatuwakilisha vipi. Umeona? Baba ndo alikuwa anajua namna ambavyo ana control, tufanyeje? But what happened? Nini ilifanyika, mtazamaji wangu? Waliassume wao wenyewe wakakimbia huko kwa William Ruto, oh, two term, oh, wakaanza kutusiana na kina Rigathi Gachagua, mtu ambaye hata sijui hata wanamshambulia nini? Umeelewa? Ikaharibu kila kitu. Sasa hivi wapo tu wao wenyewe wapo wanashindwa, watafanyaje sasa hivi? Najua wanafanya mamikutano za hapa na pale kujadiliana tu, tunafanyaje, tunafanyaje. Wao wenyewe wameiua hiyo, wametaka kuiua hiyo ODM. Kama sio akina Sifuna ingeisha hiyo ODM. Kwa kukazana na Ruto, na wanaambia nyewe wenyewe mnaenda kwa Ruto, lakini hamuoni Ruto mwenyewe anatafuta term ya pili, after that atakuwa ameenda retire. Nyinyi mtakuwa mmebaki vipi? Au nyinyi hamtaki kuangalia future yenu kama watu wa ODM? Nyie bora tu mmeingia kwenye serikali, mmepewa kati yenu, mnaomba vitu ambavyo mnaomba na inaishia hapo. Haitakiwi kwenda hivyo, haikutakiwa kwenda hivyo. Na ndo baadhi ya vitu ambavyo vinawaletea shida. Akina Winnie wakasema it's fine. Wacha nikuje tu kwenye NDC isionekane mimi nadharau Oburu, na akakuja akaongea akatoka akaenda. Nyinyi wenyewe hata mliona timing yake ilikuwa mbovu sana. Wakaanza kutusi akina Sifuna, wanashambulia akina Sifuna. I'm like, nyie mnapiga vita ngapi? Mpaka akina Sifuna mnataka kuwapiga?
Haya ndo waendeleeni kuwapiga kina Sifuna tuone kunaendaje. Yeah, endeleeni, si nyie ndo mnajua kupigana. Pigeni kina Sifuna tuone mnafika wapi na kupigana. So mambo ndo kama hayo mtazamaji wangu. And nilikuwa namsikiliza huyu deputy governor wa Kakamega anaitwa Savula. Sema ODM inadharauliwa sana, mimi I can tell you. ODM inadharauliwa sana. Unaona hiyo break ambayo walikuwa nayo wakavunja kidogo hiyo kwa miezi minne mitano hiyo ambayo imepita. Nakwambia watu wameidharau sana ODM. Wameidharau sana ODM mpaka yani ikafika point hata wabunge wenyewe hawana haja na hiyo ODM. Imagine hii Western ilikuwa ni ODM. Wabunge siku hizi walisharuka huku kwa William. William amewanunua nunua. Wamenunuliwa kununuliwa, mimi nakwambia ukweli. Fedha tu ambazo wanamwagiwa, fedha ambazo wanapewa ni nyingi sana. Hebu msikilize hapa Savula ndio tuendelee.
The head of state is not killing strong parties in the country. The development aspect that the president has initiated, I want to talk about Western Kenya, has initiated in Western Kenya, has attracted more number of members of parliament to UDA than other political parties. So the president is not killing political parties. He's attractive to the Western region community because of the standard gauge railway that is going to Malaba, because of the dual carriage from Summit to Malaba. So those projects and tarmac here and there in every constituency has seen MPs decamp from their respective political parties to join UDA because they want to be closer to the president for the purpose of development. So Ruto is not killing political parties. People are just seeing this is the way and this is where to go and this is where people are. You know, when you bring development to the people, the people will follow you. So the people are following William Ruto because of the development projects he has initiated in Western. When the people follow William Ruto, their leaders will also follow. A leader will not follow William Ruto in Western Province, you'll flop. As an MP, you'll go home. As an MCA, you'll go home. We have never seen magnitude of development that William Ruto has initiated in Western Province for the last 3 years, compared to what has been done to Western Kenya since independence. So we are getting attracted there. I was the first one to be attracted to Ruto because of the development initiative that I've spoken about. Several members of parliament from this region, in fact, 10 have confirmed they are going to UDA from this region because they are attracted to the development initiative of President William Ruto. It's not that he's killing political parties. People follow development. And once people follow development, their leaders follow them. You cannot walk without people. So Ruto has moved with the people, the leaders are following the people. As a leader, you must follow people. We also want to congratulate the ODM team since the death of Raila Amolo Odinga. The team led by Oburu Odinga have managed to strengthen the party and retain the party at the grassroots level. The activities are going on, but our suggestion is, since they removed Osotsi as a deputy party leader from Western Kenya region, we want the party to replace Osotsi with Governor Fernandes Barasa as the deputy party leader of that political party. Because Busia have the acting secretary general, Kakamega should now take the deputy party leader. And me in UDA, I'll also be going for a national position. Let the people campaign and battle it out. There's nothing like zoning at MPs and MCA level. Maybe at the governor's level, because governor and deputy. But the other seats, why should you zone? Let the popular candidate win. If we have a popular candidate against the opposition, let's allow him to run on UDA ticket or ODM ticket, whichever, so that we have competition at the grassroots level, which will culminate into Ruto getting more votes at the apex. So when you have an ODM candidate and the UDA candidate fighting for member of parliament or MCA, at the end of the day, all those votes between the two candidates will end up going to Ruto's basket at the apex. So we will support the decision by our party leader, the president, William Ruto, that we should not have friendly fires.
So we don't want to have friendly fires within ODM and UDA, between UDA and ODM. Those friendly fires will actually divide our voters. So we want our voters to remain united. The supporters of ODM and supporters of UDA, we don't have to have friendly fires. We are working on the common cause to promote William Ruto's second term. So the president has said there should be no more friendly fires. We work together to actually campaign for his second term victory. And we're going to do that. At the lower levels, let the people fight. But at the apex, let's look for the votes for William Samoei Ruto as he has directed, that ODM and UDA must work together because we are in the same government. Why should we fight? We are in the same government. So let's work together as directed by President William Ruto, that ODM and UDA form a strong campaign team at the best so that he gets majority votes at the apex as a president for his second term. And at the county level, I'll announce I'll be going for a top national position in UDA leadership, since I've experience in handling matters political parties at national level. I've been the deputy party leader ANC. I've also been the deputy party leader DAP before I cross over to UDA. But most importantly, we want to congratulate ODM. And we want to tell ODM we are partners, we are not competitors. In this county, the governor is in ODM and I'm in UDA. But we want to encourage them to grow stronger as we are growing stronger. We know Raila Amolo Odinga left the ODM party in government. So they're in the government. The directive that the president gave yesterday that we must work together, that is the way to go. ODM and UDA have to work together. And in future, we need joint meetings, joint campaign meetings for William Samoei Ruto when it comes to matters presidency, so that we put all our votes under William Ruto as president for his second term win.
Inashangaza, kuna video nimeona ya Oburu akisema yeye ndo, yani kulingana na katiba ya chama nadhani yeye ndo presidential candidate kama ODM itaamua. Imagine ODM tumebakisha miezi tuingie kwenye uchaguzi, ODM hata haijui inataka nini. You can imagine chama kubwa kama ODM haijui bado inataka nini. Bwana, hawa watu wamekuwa wakiongelelea, hey, endeni ongeeni na Ruto, ongeeni. Hawajaongea mpaka sasa hivi, hata hawajui wanataka nini. Sasa sijui ni Ruto ndo hataki kuongea na wao ama demands zao ndo zinakuwa kubwa. Ruto anaangalia anasema haiwezekani. I don't know what's happening hapa sasa katikati. Tuambieni nyie kama ODM, ni nini imefanya mjaongea mpaka sasa hivi? Na ni nini mnataka sasa kuachana na William Ruto? Kaeni huko nyie, mlisema mnataka huko, kaeni huko. Hata hawana haja na hawakuwa na haja na nani? Na chama. Walikuwa wameiuza hiyo chama, hawakuwa na haja nayo. Kwa sababu sasa wewe umekuwa blind kwa mtu ambaye anaenda retire. Anapiga tamu yake ya pili, kama ndio hivyo atapata bahati mbaya, bahati nzuri, aende retire apumzike. Hata kama atashindwa aende apumzike. Nyinyi focus yenu imekuwa hapo mpaka hata mjui kama hii move ambayo tunapiga tutapata hata wabunge kweli hata Nairobi, tutapata hata wabunge Mombasa, tutapata hata wabunge huko Western, tutapata wabunge kweli? Hawakujiuliza, hawakutaka kujua. And Orengo hapa anaelezea vizuri sana kitu ambacho kinaendelea ODM.
James Orengo, I like speaking the truth all the time. I want to speak the truth all the time. I am prepared to take the consequences. I am prepared to take the consequences. Raila Amolo Odinga, Baba Raila Amolo Odinga, built a party, a big party, a national party called ODM. To ok aluor mawacho, na nasema isikike, kuna wenzetu na wengi ni watu kutoka Nyanza Wameuza chama cha Raila Amolo Odinga. And you as young people, Raila built this party for you. But some people in our party have sold that party to President Ruto. You heard Ruto yesterday akisema ya kwamba ile kelele iko kwa ODM atamaliza. Sasa I was wondering, kama yeye ni mtu ya UDA, atamalizaje zile matatizo yuko kwa ODM? Haiwezekani. Haiwezekani. Kenya belongs to you. Kenya belongs to you. And I'm talking more particularly to the young people, the Gen Zs. You are the future of this country. And let nobody cheat you in the next dispensation, and more importantly, the elections that are coming in the year 2027. You are the people who are going to make Kenya become a great nation. So I urge you, I urge you, I urge you, I urge you. Muko tayari? Muko tayari? And I ask you in Luo again, utegno. I want to urge you, don't let this country go down to the drains. Because you may have all these capacities, but if the nation is not properly run, all your skills will go to waste. Now we got a very depressing economic situation because the price of fuel has gone up. It affects everybody. Every shilling in your pocket from yesterday has lost its value. Its capacity to give you goods and services has been compromised because of bad leadership. So you, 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 and not us, is you who have a greater responsibility. And I urge you to use that responsibility. Muko kadi? Muko kadi? Hebu nione kwa mikono kama mko kadi. The Mko Kadi movement is in Kisumu today. They are in Siaya tomorrow. This movement, forget. If you see Tuko Kadi, which comes in the name of any political party, that is not Tuko Kadi. The real Tuko Kadi led by young people, Gen Zs, is the one that is coming to Siaya tomorrow. And they're in Kisumu today. The other day they were in Kitale. So if you have not registered as a voter, please join the Tuko Kadi movement tomorrow when they are in Siaya. Science and technology is playing a great role in economies worldwide. And it is the economies that are adapting science and technology and now artificial intelligence that can transform neighborhoods, communities, and nations. So as you have gathered these skills in the digital space, in AI, as has been enumerated here, I'm deeply, deeply excited. And you're not leaders and managers and entrepreneurs of the future. You are the present and future of this country called Kenya. So I hope that with these skills and with motivation, you are going to use your skills productively to make this Kenya a great nation. I want to move with you, and I want you to be organized as graduates together. You keep contact of each other. Now you've got communication skills, and you can digitally store information. So I'm asking you to keep very, very, very ready for the change that is coming.
I want to make it absolutely clear that our constitution already has a presidential candidate for our party. And that presidential candidate is clearly stated in the constitution of our party.
And it is the party leader. And it is the party leader speaking. I am the presidential candidate for ODM if ODM decides that it goes it alone. So anybody who is preparing himself to go for presidential election in ODM, I think is misplaced. If they want to go for presidential candidacy, they should look for another party. But this particular party, the presidential candidacy is already decided by its own constitution.
Sasa ndo mambo jinsi yalivyo. Sasa akina Sifuna watuambie watawapokea wakirudi or itakuwaje? Or wao wenyewe wakitoka kwa Ruto itakuwa sawa, wataendelea kukaa nao bora wanasikilizwa or inakuwaje? So inakuwa ndo hivyo mtazamaji wangu, but again power ambayo tayari Sifuna amepata, kumwambia kurudi ODM. Unajua kuna power alipata Sifuna, kuna energy fulani ilikuja after watu kumkubali na vitu kama hivyo. And baada ya kupata ile power, hey, kurudi huko tena wale waanze kumcontrol. Unajua watu wanataka sasa hivi kusikiliza like Sifuna ameamuaje kesho, sio ati Sifuna kupitia Oburu, sijui hiyo chain ndo watu hawataki. Sasa hivi watu wanaamini Sifuna, wewe tuambie tu umeamuaje, unataka nini? Kesho tunakutana wapi? Hiyo ODM sijui, maybe itagawanyika hivyo hivyo tu. Sidhani kama watakuja kushikana. Kama wakishikana, mimi sijui watafanyaje kazi, kwa sababu sasa washakuwa mazizi wote. Sorry, not wapo kwenye yani unajua kwenye zizi moja hiyo, yani washakuwa mafahali, sorry. Sasa watakaaje zizi moja? Inakuwa ni mtihani nyingine ngumu sana mtazamaji wangu. So let's wait and see, tuone what will follow. Siasa ina mambo mengi. One wrong step unakuwa umeanguka, na kuanguka so ile rahisi, unaanguka vizuri ile. So that's what's happening. Acha tungojee ODM wanasemaje, acha tungojee this other side inasemaje. Kama wataamua kurudi it's fine, kama wataamua kutoka pia it's fine. So tunasubiri tu sisi watuambie wameamua nini. Anyway, niachie maoni yako hapa chini kwenye uwanja wa comments. Lakini kikubwa zaidi subscribe ili endelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Like the video, utakuwa umenisupport sana, na niseme asante kwa mara nyingine tena kwa wote ambao kila mara tunakuwa pamoja. Support yenu ni kubwa na naiona kadri siku zinavyozidi kusonga. Share tufikie watu wengi zaidi, ili bwana ujumbe ufike kote kote, simu zote watu wakae na details za kutosha. Bye bye.